Akafikia hatua ya kuonekana kwenye video ya wimbo huo wa Ushamba, kutafutwa mpaka kupelekwa location na vitu kama hivyo. Amefunguka mambo mengi sana. Tazama hapa mwanzo mpaka mwisho.
Huyu anaita hivi Diamond Rapper, mwingine sijui Diamond Wabuza, mwingine nani, mwingine nani. Hebu tuambie jina lako halisi.
Jina langu mimi nilopangwa na wazazi naitwa Ismaili Sabiti.
Lakini jina ambalo nalitumia kutafutia ugali.
Sio kulitumia, yani kupitia watu walivyokuwa wakinifananisha na Mondi, kila wakiniita Mondi, Mondi kama Mondi sijui nini. Ndio nikaamua nijiite Pacha Mondi, Pacha Mondi.
Okay, kwa hiyo jina lako ambalo nalitumia kwa ya mambo ya sanaa ni Pacha wa Mondi au Pacha Mondi.
Pacha Mondi.
Okay, unatokea mkoa gani?
Mimi nyumbani Kigoma, Kigoma ndo nyumbani, Kigoma Ujiji.
Kwa hiyo na wewe ni Mmanyema kama alivyo Diamond.
Ndiyo mimi ni Muha.
Wewe ni Muha.
Ndiyo.
Okay. Ni kitu gani hasa kilikusukuma mpaka ukafikia hatua ya kujitokeza hadharani na kusema kwamba au na kuona kwamba unafanana na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz?
Mimi sijajitokeza wala sijaambia watu eti mimi Pacha yake Mondi au tunafanana, pana. Ni watu wenyewe, kila sehemu nitaenda wakiniona, kama Mondi vile, si Pacha Mondi, mbona wanafanana, au ndugu yake, watu wananihisi hivyo kila sehemu nitaenda. Mimi nilikuwa Kigoma kwetu, watu wakinihisi hivyo hivyo, nikasafiri nikaenda mikoani huko Shinyanga, watu wakiniona Wasukuma, kama Mondi vile, si Pacha Mondi, inakuwaje au ndugu yake. Nikatoka hapa nikaenda wapi Dodoma, hivyo hivyo. Nilivyorudi tena Dar, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo nikasema basi nitafanyaje, watu ndo wamenifananisha na Mondi na mpaka nimefikia jina nijiite Pacha Mondi, ni watu ndo wamesababisha hivyo.
Okay, that's good. Ni kwa muda gani watu wameanza kufananisha na Diamond? Tangu kwa mtoto au baada ya kukua kuwa ukaanza kunyoa kama Diamond, ukaanza kujiweka kama Diamond? Hebu tuambie ni kwa muda gani, tangu kwa mtoto au baada ya kukua kuwa ukaanza kunyoa kama Diamond na kuwa kama mwenyewe?
Mimi kufananishwa kabisa sana na Diamond wakati ule tu ndevu zilivyoanza kuota. Ndevu zilivyoanza kuota, ndevu zangu mimi zinaotaga sana ni hapa tu. Huku sina ndevu wala huku. Kwa hiyo ndevu zikiwa zinaota hapa tu, ndio nikawa na nyoa zangu, na nyoa tu kidogo naacha, na nyoa za huku na huku naacha. Sasa ndio nikazidi, watu wakizidi kunifananisha na Mondi. Yani hapo ndio ilipoanzia kufananishwa na Mondi wakati ndevu zinaanza kuota hivyo.
Ilikuwa around miaka ipi?
Miaka imepita, miaka mingi nyuma.
2000 na ngapi unaweza kukumbuka?
Kumbuka ni miaka iliyopita, kama 2015, 14 hivi.
Okay. Hebu naomba utuambie, maana ni kitu ambacho nahisi watu wengi wanatamani ukisikia. For the first time umeonekana kwenye video ya msanii mkubwa hapa East Africa Harmonize, kwenye ngoma yake mpya inaitwa Ushamba, kuanzia dakika ya kwanza na sekunde ya 16 pale tukakuona. Hebu tuambie story nzima taratibu kabisa, ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukatokea kwenye ile video na kufanya kazi na Harmonize?
Mimi sijataka kufanya naye kazi, hiyo ilitokea tu. Maana
Yaani tuambie kuanzia ulivyotafutwa, process ilivyoenda mpaka ukafikia hatua ya kutokea kwenye video ya Ushamba ya Harmonize.
mimi nilikuwa nyumbani, nimekaa zangu, nikaona kwenye Insta jamaa akaniomba urafiki. Nikasema huyu jamaa naombaje urafiki?
Nani huyo akakuomba urafiki?
Simjui, jamaa fulani hivi anajiitwa, sijui jina ndo nimemsahau. Yeye anajiitwa manager. Anajiitwa hivyo hivyo manager, waga na manage wa yani wasanii. Waga na manage wasanii wote ambao anajua yeye, akitaka kumanage mtu ana manage. Sasa huyo jamaa ndo aliomba urafiki na mimi.
Nikamkubalia sawa, urafiki sio shida. Tulivyokuwa urafiki akaniomba namba ya simu. Nikampa namba yangu ya simu, akanitafuta WhatsApp akunipata. Akasema bana, namba yako mbona sikupati? Nikamwambia wewe nirushie ya kwako. Alivyorushia kwake, mimi nikamtafuta nikampata. Nilivyompata nikasema hiyo ndo namba yangu, ndo tukawa tuna chati. Akasema mwanangu, nataka tufanye kitu. Kitu asema kitu gani? Oh, kuna nyimbo yangu mpya nishaitengeneza. Kwa hiyo nataka wewe kwenye nyimbo yangu hiyo uonekane na wewe kwenye nyimbo. Sasa mimi sikujua ni nyimbo gani au sikumjua ni mtu gani, maana huyu jamaa mwenyewe sijawahi kumuona. Alivyoniita siku moja nikamwambia leo sina muda, nikatulia, nilikuwa nafanya kazi yangu. Siku ya pili, ya tatu, pia kama siku tano hivi, nanitia kitu gani? Nilivyoenda kufika pale akaniambia, mwanangu, issue niliyokuwa nakuitia natakiwa ushuti sehemu hapa kwenye swimming pool. Swimming pool ndio kuna mwanamke anakuja. Kweli mwanamke akaja. Alipofika mwanamke, ipita kama dakika 5 hivi, nikamwona Harmonize anatimba na gari. Alivyotimba na gari, akashuka, nikamwangalia, nikasema huwa sasa inakuaje, mbona Harmonize? Oh, tulia mwanangu, tufanye kitu. Nikatulia kwanza. Harmonize alivyoshuka akaja, tukasalimiana pale, inakuaje mwanangu, shwari shwari. Hivyo tulivyosalimiana akaniambia, bana, mimi nimekuita hapa sio eti kwa ajili ya kuharibia kwa Mondi au kitu fulani, hapana. Maana kuna watu ambao wanaongeaga eti mimi na Mondi waga tuna bifu sio nini. Nikasema kweli, kwa umenitia kufanyaje? Oh, nilikuwa nataka tu kwenye nyumba yangu na wewe uonekane. Sasa nikajiuliza, huyu jamaa ndo kaniita, kaniambia na wasanii wewe wake ambao anawajua yeye. Sasa inakuwaje tena Konde Boy? Na tena tushaelewana, tulielewana na bei bana, hela kadhaa, tutafanya hivyo.